Karibu katika Bewisa TV na mimi Benson Mmari. Raha tukichoka, hii ndiyo raha yenu, mpeni raha yeye aliyechoka, huku ndiko kuburudika. Na wakati huu tunamshukuru Mungu sana aliyetupa nafasi hii katika Bewisa TV na katika mitandao yetu mbalimbali, hususan Instagram @Bewisa. Karibu sana, Mungu akubariki, na kabla ya yote tuombe. Asante Bwana Yesu kwa neema yako na upendo wako ambao Bwana umewachilia kwetu. Litukuzwe, lishukuriwe, liabudiwe jina lako ambalo Mungu hilo linastahili sifa. Asante kwa ajili ya neema yako hii. Naomba Bwana ututakase dhambi zetu na maovu yetu na kutujaza nguvu ya Roho Mtakatifu wako, tupate kukushukuru kila wakati na utukuzwe ndani mwetu, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Bewisa TV, karibu katika somo letu la leo la kulia mikononi mwa Mungu. Kulia mikononi mwa Mungu. Weeping in God's arms. Weeping in God's arms. Na tutazame somo letu kutoka katika Zaburi ya 42 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Neno la Mungu linasema, kama ayala aoneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Mstari wa tatu ambao ndo hasa kiini cha somo letu. Machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yupo wapi Mungu wako? Machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku, pindi wanaponiambia yupo wapi, yuko wapi Mungu wako? Mpendwa ambaye unatufuatilia sasa, inawezekana umepita katika maisha fulani, katika hali fulani, katika ugumu fulani, kama ambavyo mwimba Zaburi anazungumza na sisi akisema kwamba machozi yake yamekuwa chakula mchana na usiku. Kama wewe ambaye huachi kulia kwa ajili ya mambo ambayo unayapitia, ugumu ambao unaopitia, imekuwa ni kama sala ya mchana, kama sala ya usiku. Machozi yako yamekuwa kama chakula. Anapozungumza kwa habari ya kama chakula, machozi yamekuwa kama chakula, yamekuwa chakula chake. Maanake hata chakula anachokula anameza kwa machozi. Cha mchana anameza kwa machozi, cha usiku anameza kwa machozi. Akilala kitandani analoanisha godoro lake kwa machozi, na mto wake umekuwa leso yake kufuta machozi. Na Mungu anayatazama haya machozi, lakini ni kama hachukui hatua. Nasema ni kama, lakini si kwamba hachukui hatua, ni kama hachukui hatua. Na watu wamekudhihaki wakisema na tuone sasa Mungu wake. Watu wamedhihaki wakisema na tuone sasa atafanya nini. Lakini saa hii Mungu kuna neno ambalo analiachilia kwetu, kwako saa hii, ili kutambua ya kwamba Mungu anayaona machozi unayoyamwaga. Ila unachokitakiwa ni wakati unatoa machozi na mahali ulipo ambapo ni mahali pa machozi, unatakiwa kulia mikononi mwa Mungu. Jitahidi sana usilie mikononi mwa adui, usilie kwenye kitanda tu, lia mikononi mwa Mungu. Biblia inasema ya kwamba Mungu tunapolia mikononi mwake anayahifadhi na kuyarekodi machozi yetu. Kwa hiyo unapolia unaweza ukaona kama Mungu hasikii, unaweza ukaona kama Mungu hazingatii, lakini Biblia inatuambia tunapolia mikononi mwake, Ama tunapolia kwa kumtumaini Mungu, anahifadhi machozi yetu. Katika Zaburi ya 56 mstari wa 8 neno linasema, umehesabu kutangatanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa yako. Je, hayamo katika kitabu chako? Yaani ukiangalia haya maneno, je, hayamo katika kitabu chako, yapo kwenye mabano. Ni kwamba huyu mwimba Zaburi anaposema uyatie machozi yangu katika chupa yako, anauliza, je, kwani hayamo? Yaani maana yake Mungu huwa anahifadhi, Mungu huwa anahifadhi machozi ya watu wake. Tunapolia mikononi mwake anahifadhi machozi. Inawezekana yapo katika chupa, anahitaji yajae katika chupa. Yako katika chupa fulani, bilauri, anayahifadhi mule, anataka yajae, akutie moyo, akufariji. Tunasoma pia katika Biblia Isaya sura ya 38, Mungu alisikia maombi, aliyatazama na kujibu machozi ya Hezekia. Aliyachukua machozi ya Hezekia akayafuta. Ni kweli aliomba kwa muda mrefu na ikambidi Hezekia amkumbushe Mungu kwa habari ya mambo aliyoyafanya. Akalia kwa machozi mikononi mwa Mungu. Akalia machozi mikononi mwa Mungu. Mungu akasikia maombi yake, akayaona machozi yake, akamwongezea Hezekia miaka mingine 15, miaka mingine 15. Lakini nikupe mfano mwingine kuona jinsi ambavyo Mungu anashughulika na machozi yetu. Tunaposoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 11, tunaona Yesu mwenyewe analia alipoona kwamba Lazaro rafiki yake amefariki. Alipoona ya kwamba Martha, Maria na ndugu wengine wanalia kwa ajili ya kifo cha Martha, mstari wa 33, kwa ajili ya kifo cha Lazaro, kwa ajili ya kifo cha Lazaro, Yesu aliugua. Biblia inasema basi Yesu alipomuona analia, alipomuona nani? Alipomuona Mariamu, alipomuona Martha, alipoona analia, alipomuona analia Mariamu, alipomuona Mariamu analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, Biblia inatuambia aliugua rohoni. Unapolia mikononi mwa Yesu, unapolia mikononi mwa Mungu. Watu wengi huwa wanaenda kulia kwa mabalozi, watu wengi wanaenda kulia serikalini, watu wengi wanaenda kulia mahakamani. Sikwambii usiende, lakini lazima kwanza kilio chako cha kwanza kiwe ni kilio mbele za Mungu. Jitahidi sana ulie mikononi mwa Mungu. Unaona hapa wale Mariamu na Martha na Wayahudi walipolia mbele ya Yesu, walipolia mbele za Yesu, walipolia mkononi mwa Mungu, Yesu aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akafadhaika, maana yake akawahurumia, akasema mmemweka wapi? Wakamwambia Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Biblia inazungumza mstari wa 35. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Anasema jinsi alivyompenda Lazaro, kwa sababu Yesu alichukua uchungu wa kibinadamu akauvaa, akawahurumia wanadamu, akalia, akaamua kumfufua Lazaro na Lazaro akaishi tena. Ni kitu gani ambacho unakipitia? Lia mbele za Mungu. Mungu atakuona, Mungu atakutetea, Mungu atakuhurumia, Mungu ataondoa uchungu wako. Mungu ameruhusu tulie ili tutoe uchungu. Tunapolia si kwamba yeye hajali machozi. Anataka ulie ili uondoe sumu ulizozibeba, sumu zinazotokana na uchungu wa dunia hii, sumu zinazotokana na mambo ya dunia hii, sumu zinazotokana na mtu kuugua, sumu zinazotokana na mtu kufa, ukaingiwa uchungu. Anakuruhusu ulie Ulie, ulie ili zile sumu na uchungu viondoke ndani mwako. Lakini baada ya hapo, yeye anaahidi kuja kutuponya na kuyafuta tena machozi yetu. Anaahidi kufuta machozi yetu. Kwa hiyo usilie mahali ulipo. Usilie kwa maana ya kwamba usilie kwa uchungu, kwa kudhani kwamba Mungu amekuacha. Lia kwa matumaini mikononi mwa Mungu. Lia kwa matumaini mikononi mwa Mungu, na Mungu atakutetea, wala hautaona shida, wala hata kutupa kamwe na kamwe na kamwe. Katika Yeremia sura ya 31 mstari wa 9 anazungumza, mstari wa 9a anazungumza nasi akisema, tazama nitawaleta toka nchi ya kaskazini na kuwakusanya katika miisho ya dunia, na kuwakusanya katika miisho ya dunia, na pamoja nao watakuja walio vipofu, na hao, mstari wa 9, watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza, nitawaendesha penye mito ya maji na katika njia iliyonyoka. Angalia Mungu anachokisema. Anazungumza hivi, wakati unapolia mkononi mwake, wakati unapolia kwa kumtazamia, wakati unapolia kwa tumaini kwamba Mungu nisaidie, yeye Mungu atakuja kwa kulia pamoja na wewe, atakuja kulia pamoja na wewe na kuomba, naye atakuongoza, atakuendesha penye vijito, penye mito ya maji na katika njia iliyonyoka. Angalia na ule mstari wa 13b anazungumza akisema ya kwamba maana nitageuza masikitiko yao kuwa furaha, nami nitawafariji na kuwafurahisha waache huzuni zao. Nitageuza masikitiko yao na kuwa furaha, nami nitawafariji na kuwafurahisha waache huzuni zao. Mungu yupo kukufuta machozi, yupo kulia na wewe, yupo kuondoa huzuni. Na cha msingi cha kufanya ikiwa una kilio, lia mikononi mwa Mungu, lia mikononi mwa Mungu. Nikufariji tena kwa mstari huu wa mwisho, na Mungu akutie nguvu ya kwamba Bwana asema hivi, zuia sauti yako usilie, na macho yako yasitoke machozi, maana kazi yako itapata thawabu, nao watakuja tena toka nchi ya adui, ndivyo asemavyo Bwana. Oh, Bwana aliye hai akutie moyo mahali unapopita pagumu, mahali unapopita penye uzito, Bwana akutie faraja yake. Ni maombi yangu kwa Mungu autekeleze mstari wa Yeremia sura ya 31 mstari wa 6 ya kwamba oh, kazi yako itapata thawabu, nao watakuja tena toka nchi ya adui. Maana yake mateka waliokamatwa, uchumi uliokamatwa kutoka kwenye mikono ya adui, Bwana atakufuta machozi, Bwana atarudisha tena. Ikiwa ni mume wako, ikiwa ni mke wako, Bwana atamrudisha. Ikiwa ni watoto wako wametekwa mateka, Bwana atarudisha. Ikiwa ni kazi yako, Bwana atarudisha. Anazungumza akisema ya kwamba atageuza sikitiko lako kuwa furaha, naye atakufariji na kukufurahisha, uache huzuni yako katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninamweka mkononi mwako mtumishi wako huyu, endelea kumtia moyo Baba rehema, mpake mafuta yako, mrudishie uhusiano uliopotea kati yake na wewe Bwana kwa sababu ya machozi. Mfariji tena, umrudishe, mkumbatie, mweke katika mapaja yako, mbembeleze e Bwana na kumfuta machozi yake. Mfariji tena e Bwana na kumuinua kwa nguvu zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sifa na heshima na utukufu ni vyako e Bwana, maana unastahili. Amen. Naitwa Mwalimu Mwinjilisti Benson Mmari. Endelea kuwa pamoja nasi katika Bewisa TV. Unaweza ukasubscribe, like, share na wengine wapate kutiwa moyo kwa neno hili la ujasiri ambalo Mungu ameliachilia kwa ulimwengu. Unaweza kutufuatilia katika Instagram pia @Bewisa. Asante na Mungu akubariki sana. Haleluya.